Chochote Mungu anafanya kwenye maisha ya mwanadamu ni ishara ya upendo. Chochote Mungu anakifanya kwenye maisha yako ni ishara ya upendo. Haukustahili, haukuwa na wema wowote, haukuwa na uaminifu wowote, ila ni upendo wake tu umetustahilisha. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kusoma kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 12. Yohana wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 12. Nionyeshe mtu aliyefanikiwa kutembea na Mungu. Nitakuonyesha mtu aliyefanikiwa kutembea katika upendo wa Mungu. Yeyote aliye mbali na upendo wa Mungu ni mtu aliye mbali na Mungu. Yeyote aliye mbali na upendo wa Mungu ni mtu ambaye hayupo karibu na Mungu. Hata kama kwa nje ataigiza kwamba yupo karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie hapo kwa sababu ya muda. Yohana wa kwanza sura ya 4.
Inasema Yohana wa kwanza sura ya 12.
Naam.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Tukipendana.
Lakini kama tukipendana,
Mungu hukaa ndani yetu.
Basi maisha Mungu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Lakini kama tawi la mlimani tukipendana, basi Mungu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ikawepo chuki katikati yetu, na kama ikawepo hila katikati yetu, na kama ikawepo masengenyo katikati yetu, na kama ikawepo makundi katikati yetu, na kama ikawepo maneno mabaya katikati yetu, Mungu akae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea mahali pengine pale chini anasema utasemaje unampenda Mungu usiyemuona ikiwa jirani yako unamchukia? Mahali pengine kwenye Mithali anasema usiwaze mabaya juu ya jirani yako na ukajidhania upo salama. Usiwaze mabaya juu ya ndugu yako na ukafikiri upo salama. Haupo salama. Kwa nini? Kila unachokiwaza kwa ajili ya ndugu yako kinaenda moja kwa moja kwenye moyo wa Mungu. Ndio maana kama kuna watu wamemletea maumivu makubwa ni kanisa. Wamemletea maumivu makubwa Mungu ni kanisa. Kwa sababu ndani ya kanisa kuna migawanyiko. Kwa sababu ndani ya kanisa kuna hila. Kwa sababu ndani ya kanisa hakuna ule moyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na unamkuta mwingine anawaza mabaya kwa ajili ya ndugu yake. Baada ya kuwaza mabaya na baada ya kusema mabaya, after time anaenda kumwomba Mungu. Hajajua aliyekuwa akisema pale alikuwa anasema na Mungu kwa sura ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kuwaza mabaya kunaenda moja kwa moja kwenye moyo wa Mungu. Anytime. Bwana Yesu asifiwe. Unawaza ubaya kwa habari ya ndugu yako. Unawaza ubaya kwa habari ya jirani yako. Unanena mabaya kwa habari ya ndugu yako. Yanaenda moja kwa moja kwenye moyo wa Mungu.